Jazahu Llahu khaira aljaza, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa kazi aliyoifanya, na mpaka umma ukawa umeongoka kwa kuupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia kwake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tukija tukatazama sababu ya kifo chake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofariki, nini kilichosababisha yeye kufariki? Hapa tunakuta kuna kauli kubwa mbili. Ya kwanza inasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifariki kutokana na sumu aliyokula, na sumu hii ilitiwa katika nyama ambayo Mtume alilishwa na mwanamke mmoja wa Kiyahudi katika mwaka wa 7 wa Hijiria baada ya tukio la Khaibar. Khaibar ilikuwa ni ngome wanaokaa ndani yake Mayahudi. Waislamu wakawa wamepigana na Mayahudi kutokana na wao kuvunja ahadi na kumtishia maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baadhi yao walikuja kutaka kumuua Mtume. Ikabidi baada ya ule mkataba kuvunjwa aende kupambana nao. Kwa hiyo akaiteka ngome ya Khaibar katika mwaka wa 7 wa Hijiria. Sasa katika kutokana na hilo la kushinda kwake kuiteka ngome ya Khaibar, ndiyo huyu mwanamke wa Kiyahudi akiwa amekusudia kulipiza kisasi cha kummaliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutokana na kushindwa kwao kwa Khaibar, ndipo alipomtilia nyama, alipoitia sumu kwenye nyama, kisha akampa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume akala ile sumu, kama wanavyotuambia baadhi ya waandishi hawa kwamba ilikaa ikimla kidogo kidogo mpaka mwisho katika mwaka wa 11 wa Hijiria ndipo ilipommaliza kabisa. Sasa hapa panahitaji kufikiria kidogo. Sumu ilishwe mwaka wa 7 wa Hijiria, mwaka wa 8 Mtume awe yuhai, mwaka wa 9 Mtume yuhai, mwaka wa 10 Mtume yuhai, aje afariki mwaka wa 11 kutokana na sumu hii.